Kwa mashirika yote ambayo yanasuasua katika kujiendesha, kuna mashirika ya mifukoni, mashirika ya kifamilia, baba mkurugenzi, mama mweka hazina, au yaliyoundwa kwa lengo fulani, kuacha kujinufaisha wao na kuanza kuwajibika kwa uwazi ili kuwaletea maendeleo wananchi, lakini pia kuwa mashirika endelevu. Ilitoa mwongozo wa uratibu wa mashirika yote yasiyo ya kiserikali. Katika mwongozo huo mambo mengi yameelekezwa. Niwaombe kuhakikisha mnafuata sheria, kanuni na taratibu za nchi, kuhakikisha mnakuwa tayari kwa ajili ya kukaguliwa, kushauriwa, kuelekezwa na hata wakati mwingine kupewa mafunzo na wataalamu wa serikali watakaokasimiwa katika kuhakikisha mashirika yanafanya kazi kweli. Kwa mashirika yasiyo ya kiserikali kumekuwa na changamoto mbalimbali kama vile utegemezi wa mashirika yasiyo ya serikali kwa wafadhili. Hii inapelekea mashirika hayo mengi kufa badala ya wafadhili kumaliza muda wake. Mashirika mengi kujikita maeneo ya mijini kupeleka maendeleo endelevu kuchelewa, ukosefu wa msingi wa uwazi na uwajibikaji. Tunaona mara nyingi mashirika kutotaka kuweka wazi kuhusu miradi yao, ikiwa pamoja na kujua chanzo cha mapato, matumizi ya fedha, lakini pia mashirika yasiyo ya kiserikali mengine kutotumia utaalamu katika utekelezaji wa afua mbalimbali.
Majukumu yao ya usajili wao inakuwa ni kuhakikisha wanaenda kuisaidia ile jamii iliyoko chini na si kujinufaisha wenyewe, kama ambavyo wengine wachache wanaweza wakawa na dhana kwamba pengine ukianzisha shirika lisilo la kiserikali basi wewe moja kwa moja umekuwa umejitafutia sehemu yako kujinufaisha. La hasha! Ndio maana katika ofisi ya msajili pale, baada ya kuyapatia usajili, huwa tunawapa taratibu na mwongozo wa kuendesha mashirika haya, ikiwemo kuweka wazi kwamba kile sio chombo cha kujinufaisha wao binafsi, bali ni kinaanzishwa kwa ajili ya kuisaidia jamii yetu.
Kuamua kuanzisha shirika kama walivyotangulia kusema watu waliokuwa wanaseminisha mle ndani, ni kwamba lazima kuna kitu kimekugusa. Kwa mfano kama Synergistic Globe, sisi tuliguswa na uchafuzi wa mazingira. Tulikuwa tunapeana assignment za kuzunguka sehemu mbalimbali na kuona jinsi ambavyo mazingira yanachafuliwa. Kwa hiyo tulipoona hali hiyo tukaguswa, tukasema hapana, lazima jamii ielewe kwamba uchafuzi wa mazingira sio kitu kizuri. Sasa ukishaelewa, maana yake sasa unafanya kwa ajili ya jamii, sio kwa ajili yako. Lakini kama ukikaa ndani na kuona hali ya hewa imekaa vibaya, nianzishe shirika ili mradi linisaidie, kwa kweli unakuwa ni shirika la maokoto kama yalivyosemwa. Lakini natamani sana niwashauri wanaasasi wenzangu kwamba tuhakikishe kile tunachokifanya ni kwa manufaa ya jamii. Kama kweli tunaguswa na ile kauli ya kuleta mabadiliko na maendeleo katika jamii, tuachane na mambo ya maokoto, bali tuihudumie jamii.
Ambacho kinatuchafua sisi mashirika ni mashirika ya namna hiyo ambayo wanaweka mbele maslahi yao badala ya maslahi ya taifa na maadili yetu kwa ujumla. Kwa sababu chanzo cha au kuundwa kwa haya mashirika au kuwepo kwa haya mashirika, lengo kubwa ni kusaidia jamii ya Kitanzania. Na unaposaidia jamii, maana yake wakati mwingine unalinda maadili ya Kitanzania. Sasa bahati mbaya, yapo mashirika ambayo aidha kwa kutokujua au kwa makusudi, watu wanaweka mbele maslahi yao na ndio wanatuletea wakati mwingine wamepewa fandi ambazo zinakuja kwa wakati wa utekelezaji wake zinaharibu maadili yetu. Kwa mfano mambo kama ya mapenzi ya jinsia moja na vitu.